Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Yoshua 1:8, nasoma kwa msaada wa Mungu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. Tukae. Hallelujah. Ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8, na mwezi wa 8 imekuwa ni mwezi ambao tunajifunza masomo ya unyumba. Kwa misingi hiyo, somo la leo lasema msingi wa ustawi na usalama wa familia. Msingi wa ustawi na usalama wa familia. Na leo tutazungumzia mada ndogo inayosema upendo na mawasiliano kwenye familia. Msingi namba 1 ni upendo na mawasiliano kwenye familia. Hallelujah. Wangapi hapo umeshamwandikia mume wako au mke wako message? So ya kuuliza hela za matumizi na nini ya. Tu, hi baby. Ile message nzuri ya upendo. Nani ameandika hiyo message? Mmoja pale. Asanteni. Sio ukute ni message za kuwe, mbona hujatuma hela matumizi? Tuachane na hizo. Message tu angalau umeamkaje na kupenda. Hivyo muhimu sana hiyo. Hallelujah. Okay, kwa tuendelee na somo sasa. Somo letu kama nilivyowaambia ni msingi wa ustawi na usalama wa familia. Kitabu tulichosoma, kitabu cha Yoshua, alikuwa anafundishwa na Mungu ni namna gani nzuri anaweza kufanikiwa katika wajibu mkubwa aliopewa wa kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani. Na hii ni assignment kubwa aliachiwa na baba yake wa kiroho na kiongozi wake Musa. Akapewa maagizo mengi na aliona jinsi ambavyo ile kazi ilikuwa ni kazi nzito na ngumu. Aliona jinsi ambavyo ni kazi ya kulaumiwa, jinsi ambavyo Musa alikuwa analaumiwa, anawapa chakula wanalaumu, anasema tunataka nyama. Anawapa nyama wanalaumu, anasema hatuna maji. Anafanyia yote, akienda kidogo akirudi ametengeneza ndama. Kwa hiyo Yoshua wakati anabebeshwa huu wajibu, ulimwia mzito sana. Ulimwia mzito sana. Sasa Mungu akamsisitiza cha kukusaidia wewe ni kujenga msingi wa nguvu zako katika neno. Bwana apewe sifa. Kujenga msingi wa nguvu zako katika neno. Katika neno kwa maana ya kwamba wewe nisikilize mimi tu. Nisikilize mimi. Usiangalie watu wakikutukana, usiangalie, nisikilize mimi. Usiangalie watu wakikugomea, nisikilize mimi. Usiangalie saa umejisikia kudhoofika, nisikilize mimi, niangalie mimi tu. Kwa nini Mungu alimsisitiza Yoshua kumangalia yeye kwa kupitia neno lake? Ni kwa sababu ndio msingi aliomjengea Musa. Kila mara Mungu alimwambia Musa, tulia, usipigane, mimi nitakupigania, wewe utanyamaza kimya. Kwa kila saa Mungu alimhitaji Musa amsikilize Mungu anasemaje. Asilie. Wakati fulani Musa analia, bahari iko mbele yake. Mungu akamwambia, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana apewe sifa. Wakati Musa amefika mahali moyo umeinama, Mungu akamwambia, nyamazeni tu mkauone wokovu wa Bwana. Bwana atawapigania, mtanyamaza kimya. Hallelujah. Na ndugu zangu, kuwa na familia, mambo yaliyoko kwenye familia ndugu zangu ni mazito, mazito sana. Maumivu yaliyoko katikati ya wanafamilia ni makubwa, hayabebeki. Katika kuwa mchungaji, Stori, kesi, malalamiko, mahitaji ya watu katika maombi. Kuna saa moyo unapata shida, na kuna saa mimi kama mchungaji napata nguvu kupitia matatizo ya washirika. Unamwangalia mshirika ambaye unamtegemea, ambaye ndio faraja yako, ambaye kila anajitoa kwa moyo wake wote, alafu unakuja kugundua amebeba furushi zito mpaka unatamani kumwambia pumzika hapa sasa. Kwa hiyo nimegundua ndani ya familia zetu kuna mambo magumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hasa tunapoona watu wamejipaka poda zao, wana furaha, wanakufariji, unaomba michango, wanakuja hapa wanatoa. Unapowaona wanaume wako barabarani wanaendesha magari, unaomba msaada, wanakusaidia. Ni neema Mungu aliyowapa wanadamu ya kuwawezesha wao kusurvive katikati ya nyakati ngumu kwa utukufu wake. Bwana apewe sifa. Ina maana kama ndani ya familia kuna mambo mazito magumu ambaye hajapita hawezi kuelewa, lakini anayepita anaweza kuelewa. Kwa sababu na uzito unakuja wapi? Familia ina watoto. Kuna mtoto ambaye swala la kulea baba ni la kwake, alafu baba haishi na mama, kwa hiyo swala la kulea mama ni la kwake. Kwa hiyo ahakikishe mama pale yuko salama, ahakikishe baba pale yuko salama. Alafu saa nyingine babu na yeye yuko pale, wote wako tofauti. Hilo ni jukumu. Kwa hiyo kule atapiga, kule atapiga, kule atapiga simu. Alafu anasikilizia, ukisaidia pale, hapa wanasema, yani naona yeye anaenda tu kule kwa wazazi wake, amesahau mimi babu yake. Ukienda pale, jukumu hilo. Alafu huyo mtu ana watoto, kana watoto wake tena, anahitaji kuwabeba na wenyewe, awasogeze awafikishe pale. Alafu huyo mtu ana mume ambaye mwanaume mwingine hana msaada wote kwake, hata anamnyima ruhusa ya kwenda kwao. Unanyimwa hata ruhusa ya kwenda kumsalimia mzazi wako, au ukienda ukirudi ni maneno. Achilia mbali kupewa chochote kitu hupewi, lakini hata hiyo kwenda. Kwa hiyo unahitaji kutunza mume, kutunza mke, kutunza watoto, kutunza wale, kutunza wale. Mambo yanakuwa mazito. Mwanadamu amebeba mambo mazito sana. Hapo hujaweka hapo ni yule na yule na yule, mambo ni mengi. Hujajumlisha hapo na mtoto akuletewa. Bado na mtoto akuletewa, umeletewa mzee mzee ameniaje niaje huko akakuletea, ni kama rundo, ni kama kuna sura hapo hazifanani na wewe hapo nyumbani, kama mbili tatu hivi zinagonga ugali. Alafu huyo jamaa aliyekuletea hajanunua mahindi sasa. Au ukiinua mdomo ni kesi. Life is not simple. Maisha sio marahisi. Alafu wengine wanasema life is not fair. Yaani maisha sio poa. Unawezaje kusurvive, kuishi kwenye mazingira kama hayo? Una maumivu na katikati ya maumivu huna faraja, badala yake maumivu, kusalitiwa ni maumivu. Alafu ni maumivu zaidi yanakuja baada ya usaliti. Yaani maumivu zaidi yanakuja kwamba huna support katikati ya mazingira yote haya. Sasa kama ambavyo Joshua alipewa mzigo mzito, na unajitahidi kama ni baba unaweza ukajitahidi, unatoa hichi unatoa kile, unaambiwa kuna kitu hauthaminiwi. Unajitahidi kuvumilia, unafanyiwa visa, unaona Unavumilia, lakini ukivumilia unaonekana boya. Sijui kama mnanielewa. Unaona mambo unanyamaza, unaona mambo unajua sometime hata kanuni za kuishi zinakuwa ngumu. Kwa sababu ukinyamaza unaonekana boya. Ukimind ni shida nyingine. Sasa kizuri kipi? Kizuri kipi sasa? Hakuna. Unajua mwanadamu ni mtu wa ajabu. Hakuna unachoweza kufanya uonekane mwema, haipo. Haipo. Ukinyamaza unaonekana boya, kwa hiyo tukio litakuja lingine baya zaidi ya hili linalokutesa sasa hivi. Ukireact sana unaweza kuleta matatizo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana haitakiwi unyamaze, lakini hapo hapo inatakiwa pia usinyamaze. Kwa hiyo katikati ya hali kama hizi, kitu peke yake kinachoweza kumsaidia mtu ni Mungu. Ni kiwango chako cha kuwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Kiwango cha uwepo wa Mungu katikati ya maisha yako ndicho ambacho kitakufanya uweze kubebana na hali zozote ambazo unaweza kukutana nazo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anatoa maelekezo sahihi. Mungu anasema hapa ongea, hapa usiongee. Mungu anasema hapa chukua hatua hii, hapa usichukue hatua yoyote. Mungu anasema hapa ondoka, utarudi baadaye, au kaa kwa kutulia. Sasa maelekezo ya Mungu, ndugu yangu, ndio ya uhakika. Mchungaji anaweza kukushauri kama anaye roho wa Mungu. Babu yako, bibi yako anaweza kukushauri kama Mungu akiingia ndani yake. Kwa kabla hujaenda kutafuta ushauri, piga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaenda kutafuta ushauri mahali popote, mtafute Mungu ushauri. Alafu kwa yule mtu unayeenda hataongea yeye, bali mbingu zitaongea kupitia yeye. Hallelujah. Hapo utapona. Lakini maelekezo ya watu, kwa misingi hiyo basi nataka nikufunulie kwamba uko mzigo ndani ya familia zetu. Iko mizigo ya aina mbalimbali. Kuna magonjwa yamekuwa mizigo. Kuna watoto wamekuwa mizigo. Kuna matukio yametokea yameleta uzito na ugumu kwenye familia zetu. Mungu anasema na sisi ya kwamba tuangalie kujifunza kutoka kwake. Tafuta neno la Mungu lililotoka madhabahuni kwa Mungu au kwenye Biblia au katikati ya maombi, alafu umsikilize Roho Mtakatifu akuongoze kwa habari ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa misingi hiyo, ndugu zangu, twende kwenye kichwa kidogo. Msingi, tunazungumza kwa habari ya msingi wa ustawi na usalama wa familia. Ustawi ni kwa habari ya familia kuchanua, familia iwe inakuwa vizuri, inakuwa na maongezeko, inakuwa na mambo ya baraka, maana yake inastawi. Msingi wa ustawi na usalama. Usalama, ukiambiwa usalama kwenye familia, ina maana ndani ya familia panaweza pasiwe na usalama kwa watoto, usalama kwa mume au usalama kwa mke, pasiwe mahali salama kwa wazazi kwenye familia, au pasiwe mahali salama kwa mjomba na mashangazi kuja kusalimia. Familia inaweza isiwe salama, watu wakasema pale hatuendi kwa mdomo wa yule mwanamke, bali sisi hapana. Kwa kweli pasiwe salama kwa watumishi wa Mungu, pasiwe salama kwa majirani na marafiki, pakawa mahali pa kuogopeka ndani ya familia yako. Sasa misingi ya kuwepo na ustawi na usalama wa vile vitu vinavyostawi, panaweza pasiwe salama kwa fedha. Pesa ikipita hapo inapigwa taa, inaisha. Chochote cha baraka kinachokuja kinaangamia. Kwa nini? Sio mahali salama. Misingi ya usalama hiyo anasema namba 1 ni upendo na mawasiliano. Upendo na mawasiliano. Familia ni msingi wa jamii na mahali ambapo watu wanajifunza maadili, heshima. Ndani ya familia panatakiwa watu wajifunze maadili, heshima. Yaani wewe ulivyo hivyo ni matokeo ya familia uliokulia. Kama unatukana sana ni matokeo ya familia uliokulia. Kama unapenda sana ibada ni matokeo ya mahali ulipokulia.
Kama unaheshimu wakubwa na wadogo, ni matokeo ya mahali ulipokulia. Kama unapita pagumu kwenye ndoa yako, saa nyingine unachezea kichapo na haujawahi kuondoka ukogo tu, ni misingi ya familia uliokulia. Uliyaona hayo pale nyumbani na wewe unaweza kusurvive kwa sababu uliyaona na ukajifunza. Kama unaweza chochote mtu ambacho unaweza kukifanya ndani ya familia, ni mahali ambapo panatengenezwa heshima, panatengenezwa maadili mazuri au mabaya, panatengenezwa panatolewa elimu ya namna nzuri ya kuishi kwa amani au kwa shari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa basi ili familia iwe imara ni muhimu kuwepo na upendo ndani ya familia. Upendo ni nini? Upendo ni hali ya kuvutiwa au kuingiwa moyoni na mtu au kitu. Yaani ni ile hali ya mtu kukuvutia au kitu kukuvutia na kikaingia ndani ya moyo wako. Kwa maelezo mengine tunaweza kusema kwamba upendo ni hisia ya dhati ya kujali, ya kuheshimu na kutenda mema kwa wengine bila ubaguzi au ubinafsi, na ni msingi wa mahusiano mazuri unaojengwa kwa huruma, uvumilivu, uaminifu na kujitoa kwa ajili ya ustawi wa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza kwa habari ya upendo, huruma, uvumilivu, heshima, utii, kujali, uaminifu, kusaidiana, hizo ni character, ni sifa za upendo. Sasa unaposema kuvumilia, maana yake upendo saa nyingine kuna kuboana, kuna kukwazana, lakini hivyo katika hali ya upendo mtu anavumilia, anajipa muda tu, anasema itaisha, itaisha, itaisha. Unajua unamvumilia mtu anakunywa pombe, unamvumilia, anavuta sigara, unamvumilia ile harufu ipendi, unamwambia acha tu sigara mume wangu mimi sipendi. Unavumilia, unavumilia, unasema itaisha, ataacha, ataacha, na yeye anakuambia nitaacha, nitaacha, nitaacha. Baada ya muda unajikuta umezoea, yaani hata siku akiwa hajanywa unaona kama kuna harufu haipatikani hapa ndani. Hujanielewa. Kuna saa unaanza kuenjoy na wewe una miss kitu ambacho ulikuwa ukipendi. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya uvumilivu. Pia uliadopt mwili wako kwa kawaida. Ukisikiliza harufu mbaya ukaisikia, ukaisikia, ukaisikia muda mrefu, inakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo inakuwa haikuaffect, haiwi mbaya tena. Wangapi wamewahi kusikia harufu ya mtu ananuka kiatu? Amevaa socks, kiatu inanuka. Unafikiri yeye anasikiaga? Yeye anasikia, anapata mavibe kabisa. Kweli ukitaka kudhibitisha anachokwambia muulize, hivi unajisikiaje? Hivi unajisikiaje hiyo miguu? Yeye anajisikia poa, wewe unajisikia vibaya kwa sababu ni harufu ngeni kwako. Ukikaa muda unazoea. Kwa hiyo upendo ni hivyo hivyo. Ukimpenda mtu kuna viwango vya uvumilivu, ukiweza kuvivumilia unamzoea, anakuwa hakusumbui tena. Kwa madhara makubwa yaliyopo kwenye kupendana ni kiwango cha association, kwa maana ya kiwango cha kukaa pamoja. Wanandoa ambao hawakai pamoja, kupendana itachukua muda sana. Rafiki yako ambaye huna muda wa kutosha na yeye, kumpenda itachukua muda sana. Kwa nini itachukua muda? Kwa sababu makwazo yake yatakuwa mapya kila siku, kila siku, kila siku. Lakini unajua mimi sio kwamba mimi ni mchungaji mzuri sana. Kuna sehemu, kuna mtu mwingine akija akinikuta naongea anasema, hey, huyu mchungaji vipi? Hey, hanielewi. Kwa sababu pengine kuna namna naongea mtu anasema mchungaji atakuongea hivi. Lakini nyie nikiongea tu mnacheka, mnafurahi. Sio kwamba ninaongea vizuri, amenizoea, ameshaamua kwenda na mimi jinsi nilivyo.
Kwa hiyo mnaenda tu. Kwa hiyo shida hapo, kuna inawezekana ongea yangu ninakera sana, lakini mmeshakereka mpaka mmechoka, mmevuka hapo sasa, mmesema huyu ni wa kwetu, tuende naye hivyo hivyo. Bwana apewe sifa. Na mume na rafiki na mtu yoyote, kadiri unavyoendelea kukaa naye, inafika mahali madhaifu yake unayazoea, unampenda na madhaifu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upendo unaimarishwa na kiwango fulani cha uvumilivu kwa wale wanaopendana, na ili hivyo viwango vya upendo vitokee, kaa karibu na mtu ambaye umechagua kupendana naye. Kaa hapo karibu. Ndio maana tunasema upendo na mawasiliano. Kadiri mnavyowasiliana, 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 mnakolea, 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 then tunasema mmeoana. Maana yake sasa mmesha kuoana. Sio kuchukua huyu na huyu pale sijui. Kuoana sio kufunga ndoa. Kuoana ni kuvaana. Embu hicho ya hivi havioani, naona sio size yake. Embu hicho havioani, naona sio size yake. Embu hicho ngoma imekamata, sema hivi vimeoana. Kwa kuoana ni ule uwezo wa kufiti. Watu wawili kufiti. Na kufiti sasa ndio hiyo inachukua muda wa kuvumiliana na kuongeza kiwango cha ukaribu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kwa hiyo basi upendo ni hisia hizo ambazo zinapelekea watu kitu kukuingia moyoni au mtu kukuingia moyoni. Hakuna kitu kinakuingia moyoni ama hakuna mtu anakuingia moyoni mpaka umfungulie mlango aingie kwenye moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata ukishafungua mlango uanze kumkaribisha, kumkaribisha kidogo kidogo. Amekutukana, mnasameheana. Kwa sababu hata kusamehe ni sehemu ya sifa ya upendo. Sasa kuna aina nne za upendo. Kuna upendo wa agape. Huu ni upendo wa mtu kujitoa kuwa mwema kwa mwingine bila kujali malipo. Huu ni upendo wa kiungu ambao ndio Mungu alitupenda. Hakujali maovu yetu na dhambi zetu, akatupenda tulivyo. Tuna upendo wa filea, upendo wa kirafiki. Unapompenda rafiki yako sio sana unapompenda ndugu yako. Unaweza kumpenda rafiki yako mgane, lakini ndugu yako akipata shida unakuwa na maumivu kuliko ile rafiki, hata kama kila siku mko na kwa kuna upendo wa kirafiki. Na kuna storge, upendo wa kifamilia. Anawakera, anawakwaza, mnamchukia, mnafanyaje, lakini mkisikia amelazwa, wote mnaanza kuhangaika. Kwani kwa sababu huyu ni ndugu yetu, pamoja na kwamba aliniibia, pamoja na kwamba ni mlevi, pamoja na kwamba alinitukana, lakini huyu ni ndugu yetu. Kwa hiyo huwezi kunyamaza kwa habari ya ndugu yako. Na Eros huo anasema ni upendo wa kimapenzi. Bwana apewe sifa. Sasa kwa habari ya upendo ningependa niishie hapo. Tuje tuzungumze kwa habari ya mawasiliano. Mawasiliano ni daraja linalounganisha watu na kuwawezesha kushirikishana mawazo, hisia na taarifa kwa ufanisi. Mawasiliano, katika mawasiliano watu wana share mawazo. Mawazo. Kama watu wawili hawawasiliani, utaona tu nyumba inajengwa, hujui pesa zinatoka wapi, hujui, au utashangaa tu unaambiwa mume wako anajenga kule, mke wako sijui amenunua kiwanja kule, hujui chochote. Ina maana hakuna mawasiliano, japokuwa mnaongea kila siku, mnaongea, mnaamka nyumba moja kila, lakini hapo hakuna mawasiliano kwa sababu hakuna connection ya mawazo. Tunaona mtu ananunua gari, na hapa balaa linaangukiaga wa mama. Mama akifanya maendeleo bila kumshirikisha mume wake ni kesi. Kwa sababu mume anaamini ya kwamba yuko kinjemba mwingine hapa tofauti na mimi, amepata wapi hizi hela? Hata kama unafanya kazi kiwango gani, mwanamke akifanya jambo kubwa la maendeleo bila kumshirikisha mume wake, mwanaume anasema tu kwa nini hajaniambia? Mtu anampa kiburi.
Kesi hapo ni ngumu sana hapo. Hapo kesi itakuwa ngumu. Na hayo maendeleo huyu mama aliyopata yatamtesa, yatamtesa kwa sababu eza yavunje ndoa au yatakuwa fimbo kwako kila wakati. Shida hapo hakuna mawasiliano. Kadhalika na mwanaume akifanya jambo la maendeleo, especially kununua viwanja, kujenga, mama naye atasema tu huyu jamaa kwa nini anashiriki? Itakuwa ana mpango wa kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ataanza kukupimia. Sio Chepuko kweli anajengewa nyumba hapa, kwa nini sijui? Na ukifuatilia kwa nature ya wanadamu, lazima kweli atakuwepo mtu, hata kama sio mwanamke anajengewa, lakini atakuwepo mwanamke anayemtia moyo. 90%. Baba afanye mambo makubwa, lazima awepo mtu wa kumtia moyo nyuma. Sio mchango wa hela, unaweza fanya, umejitahidi, imekuwaje hapo? Ni mara chache sana ukute mwanaume anafanya jambo kubwa alafu hana mwanamke wa kumuuliza, aisee ndo nataka nifanye pale nini. Sio kwamba anataka mawazo yake, anataka tu ile sauti ya kike tu. Ah, umefanya vizuri, hongera. Kwa hatutalaumu mama akikuhisi vibaya unapofanya mambo makubwa bila kumshirikisha, na hatutalaumu baba akikuhisi vibaya. Hii ya wanawake sasa hii ni 95%. Bwana Yusto, uone mama mzee kafanya kitu moja hapo kufuru, alafu hajakwambia, hapo lazima mwanaume atakuwepo. Tena mwanaume mzito. Unajua hapo ushapigwa. Na natania. Hiyo sio kweli. Asa psychologically mawasiliano yanapokosekana, shetani atawasiliana na wewe kwa niaba ya mke wako, kuzimu atawasiliana na wewe kwa niaba ya mme wako. Kwa nini? Kwa sababu hukufungua mlango, ulifunga mlango wa mke wako, atapita hapo shetani kukupigia simu kukuuliza, vipi umeshalipa ile hela? Vipi umeshamaliza ile nyumba? Hiyo ilikuwa ni maswali ya mke wako. Kwa kuwa hujampa nafasi ya kukuuliza, watakuuliza wengine ambao wameinuliwa na ibilisi. Na aliyeinuliwa na shetani ni mfujaji, sio msaada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mawasiliano ni kushirikishana mawazo, sio kuongea kwenye simu, sio kuandikiana message. Japo hivyo ni viwezeshi vya mawasiliano. Mawasiliano ni uwezo wa express hisia zako. Unaweza ukawasiliana na mtu, ukawasiliana na mke wako, una njaa na usimwambie nina njaa, mkaongelea mambo mengine tu, si mmewasiliana? Lakini hayo sio mawasiliano. Alafu kata simu ukamwambia, "Sasa umeshapika?" Ukapiga simu sehemu nyingine ukapika. Maana yake huku hakuingiliki. Kwa hiyo waliowasiliana ni yule aliyempa chakula. Kwa sababu gani? Amemweleza hisia zake za kweli na haja ya moyo wake. Bwana asifiwe. Kunawezekana ukawasiliana na mke wako asikwambie kwamba nywele zangu ninaomba nataka nikazisuke, ukakata simu akampigia mtu mwingine akamwambia ise nywele zimefumuka. Kwa nini hajakwambia wewe? Hakuna mawasiliano hapo kati yenu, ni krambas iko hapa. Unapoona mtu anaweza kukushirikisha wazo la muhimu, wazo hata la kipuuzi, mtu anapokuwa na uhuru wa kushare mawazo yake na wewe, huyo mtu ana mawasiliano na wewe. Bwana asifiwe. Mnaelewa rafiki zangu? Mpungie mkono kama mnaelewa. Kwa hiyo tuthaminishe hisia, mawazo, mipango, malengo, maono, maumivu, majeraha, tuyafanye ndiyo yaliyobeba thamani ya mawasiliano. Kama mwenzako anaweza kukushirikisha mambo ya msingi, maumivu yake, majeraha yake, hisia zake, changamoto za mama yake, changamoto za wazazi wake, Changamoto zake binafsi, huyo mtu anayekueleza hayo mambo mnawasiliana. Bwana asifiwe. Lakini kama anakupigia simu tu, hela mmeshakula hapo nyumbani? Ile hela niliyoacha juzi imetosha. Haya, nitachukua nyingine pale kwa nani? Nini pale kwa mama nani kwenye M-Pesa mchukue nyingine. Hakuna mawasiliano hapo, anakwepa tu lawama. Msije mkanilaumu sikutoa hela. Mtu anakupigia simu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi sasa? Samahani, nienda hospitali. Ameumwa, ameenda hospitali, ametibiwa, amechelewa. Alafu wewe taarifa za kwamba anaumwa anakupa kutokana na mazingira, lakini haikuwa mpango wake. Hakuna mawasiliano hapo. Yuko aliyemtia moyo, yuko aliyemshauri nenda hospitalini, yuko aliyefuatilia ratiba yake, awe mwanaume awe mwanamke, hata shosti, yuko mtu ambaye amemtia moyo, amekuwa nyuma yake, ameenda hospitali mpaka amerudi. Wewe ni kiramba kwake, ndio maana hajakwambia. Kwa hiyo hapo hakuna mawasiliano kati yenu. When you cannot share your pain, unapofika mahali huwezi kushare maumivu yako na mwenzako, hakuna mawasiliano kati yenu. Inapokuwa mahali mwenzako amepandishwa cheo, hakuambii, hakuna mawasiliano. Jambo la furaha linapotokea, hakuna mawasiliano. Inapokuwa unasikia tu uko mtaani, mume wako amevuna. Yaani unataka kujua mume wako amevuna gunia ngapi, eti ukaulize vibarua waliokuwa wanashona. Hakuna kitu hapo, hiyo ni balaa. Hello Yusto, nasikia ndio ulikuwa dalali wa hivyo viazi hapo, zimetoka ngapi? Kwani hakuna mawasiliano kati yako na mume wako, kati yako na mke wako. Kwa hiyo hata mambo yake hujui. Mawasiliano ni daraja linalounganisha watu na kuwawezesha kushirikishana mawazo, hisia na taarifa kwa ufanisi ili kufikia maelewano, ushirikiano. Neno la Mungu ndivyo linavyotufundisha na kutuelekeza katika kitabu cha Yakobo, Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 6. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa kuna wachangiaji, nitaomba nisome. Somo letu leo limeandaliwa na idara ya elimu ya Kikristo Diocese. Kwa hiyo sasa naona nikiweka maneno yangu mengi wachangiaji watakosa cha kuongea. Naomba sasa hivi niende kwa kifupi. Bwana Yesu asifiwe. Athari za kukosekana kwa upendo na mawasiliano katika familia. Namba 1, athari zake ni migogoro. Sina cha kuelezea. Upendo ukikosekana tu migogoro inakuwa mingi. Kutengana kwa familia. Haya mawasiliano yanaendelea kuwa magumu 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 magumu. Mwenzako anafanya mambo haupo. Anapitia mapito haupo. Kadiri ya mambo yanavyoendelea kwenda, anaendelea kuona kwamba niumwe huyu ana msaada, nipate changamoto huyu ana msaada, sioni faida. Awepo, sasa kuna pale mtu anasema awepo asiwepo, ninaona kama ninaishi tu. Kwa hiyo thamani yako ama umuhimu wako unaondoka. Ama inabaki mtu anasema tu, nakaa tu kwa sababu ndoa ni heshima, nisije kadharaulika huko nje. Kwa hiyo wako wanandoa, wako kwenye ndoa kwa ajili ya kulinda heshima zao tu, lakini alishaondoka siku nyingi, imebaki kiwiliwili hapo. Kutengana. Yuko hapo tu kwa sababu anasema nikiamka hapa, unajua hususan kama wamama hawapendi kuachika achika. Kuna mama anapenda kuachika jamani. Like, hakuna mama anapenda kuachika. Kwa hiyo anasema hivi, ili jamaa nipe hela ya chakula, chakula nanunua mwenyewe, nguo nanunua mwenyewe, kusuka mwenyewe, nyumbani kwetu huko ikitokea shida mimi mwenyewe. Sana sana tu ananisaidia nani? Hiyo siri yako usiseme. Sana sana tu ananisaidia nani, nani. Kwa hiyo huyu hana faida yoyote, lakini kwa ajili ya watoto wangu na kutunza heshima yangu, acha tu tukae. Kuachana kunatokea kusipokuwepo na mawasiliano halisi. Sio simu na message za majukumu na wajibu. Mawasiliano halisi.
Msongo wa mawazo na huzuni. Na wapendwa washarika, ningependa hii kidogo, sitaki kusemea kwa habari ya msongo kwa sababu msongo upo, watu wengi wana mamisongo. Lakini nataka nikwambie usikubali kufa na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaze mtu ambaye basi hata na yeye anakuwaza. Yaani ukae ulali wakati mwenzako unakuta anapiga mamishikaki huko huko na watu wengine ana enjoy maisha. Wewe ni mjinga, usifanye hiyo kitu. Kwa nini uko wewe unapokosa usingizi kwa sababu ya mtu una mwenzako tunarudi kwenye ile pointi ya kukoroma. Jamaa linakuzingua, wewe unaliwaza na unalisikia hapo. Umewahi kuamka usiku ukamwangalia mwenzako hivi alafu hakuoni, yaani hakuoni. Unamkasirikia, unasema kitu iko pembeni yako mzee ndio inakunyima usingizi na unaiangalia. Unaiangalia inakoroma kama ndinga inapandisha mlima Simba, ule mlima Simba, sijui mlima Simba pale. Alafu wewe uko macho sasa unaangalia 99 ni huyu. Ndio huyu anakoroma. Anaota zake yuko mbinguni huko au yuko wapi anakula starehe. Wewe unakufa na mawazo. Ujinga, hakuna hiyo kitu. Usikubali. Yaani wewe na wewe tafuta style yako ya kulala ambayo at least na yeye atajua kwamba na wewe unalalaga. Watu usijitese kwa kitu ambacho hakina huruma na wewe, hakina majuto kwa chochote alichokufanyia, hana ajenda yoyote ya kukusaidia, alafu wewe ufe na mawazo kwa ajili yake. Hiyo kitu haitakiwi. Wewe kama unapata mawazo, waza watoto wako kwamba nitafanyaje hawa wafike. Kama unawaza, fikiria tu kwamba nitatoboaje katikati ya mazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria nitatoboaje, sio ile ya kumweka mtu moyoni. Hiyo haitakiwi. Watu moyoni, watu toa moyoni Bwana, toa. Bwana asifiwe. So unakaa hivi kidogo, unaenda kupimwa, unaanza kuambiwa sijui umefikaje fikaje hapa, sijui tunaona. Unajua wale madaktari nao wanaanza kuuliza tunaona una ugonjwa sijui wa sonona. Unaanza kuulizwa nyumbani unakaa na nani? Pale wanajua kabisa kilichokuleta hapa wewe ni stress. Kwa hiyo wanajua huyu atakuwa kuna mtu anampa stress hapo. Nyumbani unakaa na nani? Naishi na mume wangu na watoto. Mnaelewana vizuri? Usikubali kwenda hospitali kwa sababu ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kukosekana kwa mawasiliano na upendo kunaleta msongo wa mawazo na huzuni. Malezi duni ya watoto. Watoto wanalelewa kwa shida sana. Maana unakuta mtoto anakuwa na mzazi mmoja, mtoto anakosa sehemu zote mbili. Kukosekana kwa uwazi na ushirikiano. Kuathirika kwa maisha ya kiroho. Kuna watu hawako kanisani hapa, ukiwafuatilia nyumbani wana mapito, kwa hiyo anashindwa hata kwenda kanisani kwa kusikia aibu au kwa kukata tamaa. Kwa maisha. Lakini kuna watu wamekunywa pombe, walikuwa ni viongozi wa kanisa, walikuwa ni watumishi wa Mungu, wamekuwa walevi kwa sababu ya mapito waliopitia kwenye ndoa zao, na kanisani wametoweka. Kuna mtu alikuwa hana ajenda ya kutoka nje ya ndoa yake, lakini kwa sababu ya vita na mapito, yule mama au anajikuta ameshaishi mfumo wa maisha ambao hata pengine aliapa kwenye usichana wake kwamba hichi sitafanya. Kuna mwanaume hakuwa na mpango wa kuongeza mke, lakini ameshaongeza mke kwa sababu hapa pameshindwa kutengenezeka. Kwa hiyo vita inapoendelea na kukosekana kwa upendo na mawasiliano kuna athiri maisha ya watu ya kiroho. Na kuna watu wameoa wake wawili, kuna watu wamejikuta na maisha mengine kwa sababu hakujatulia kule nyumbani. Ndugu zangu, wewe ambaye bado hayajakufika hapa, wewe ambaye bado hali yako sio mbaya sana, jitahidi. Bwana asifiwe. Jitahidi. Unajitahidije? Leo tunafundishwa imarisha mawasiliano yako na mwenzako na upendo wako na mwenzako.
Maisha yanatutenga, lakini haifai pia mume kuwa kule, mke kuwa kule. Hicho kitu hakifai. Ni vile tu kwenye kutafuta pesa kuna saa inatokea hivyo, lakini kama unaweza kaa karibu na mwenzako, na kama mko mbali wasilianeni kwa karibu. Maendeleo duni ya familia. Hasa hao wanaume wakishaanza kuchepuka chepuka wanajengea watu wengine nyumba. Anajengewa mtu nyumba pale, na yule pale kwa sababu ni mwanamke mwenye malengo yake, dakika za mwisho anakamata. Mimi nimeona wanaume ambao wamejenga nyumba imeisha, wakafukuzwa kama mbwa. Unafukuzwa na mwanamke kama takataka. Mwanaume unafukuzwa na mwanamke. Sasa tunaishi hapa kwenye nyumba duni, mwanaume ameshamjengea mtu kule na ameshafukuzwa. Na amerudi ana stress hapo nyumbani. Anarudi kuishi na wewe pale kwenye shida, na yule aliyekufukuza ana mwanaume wake ambaye anamuelewa. Unaona wanaingia kwenye nyumba yako uliojenga, wanaingia. Hapa wanaume, ndugu yangu, hata ukasirishwe na mke wako kwa kiwango gani, usije ukajichanganya kwa majenzi. Nimesemaje? Justo, mnanielewa? Na Baraka na wanaume wote na kina Andrea na kina Patrick. Nimesemaje? Nimesema usije ukajichanganya kwa majenzi. Jenzi anapiga maisha hapo, hakuna kitu kibaya kama unajua sisi wanaume, lakini shetani anatuonea sana. Mtu mkubwa, baba mkubwa, lakini kijenzi tu cha juzi kinakuoshea mpaka unataka kujiua. Kijenzi. Wewe unajisikia kucheka. Unakuta baba anataka kunywa sumu kifuatilia kitoto cha jenzi cha 2000. Kinampeleka mtera mtera, wanaume tupo. Hii ni noma na ni mbaya sana. Kijenzi kinakupeleka mchaka mchaka, upumui. Unapelekeshwa kila saa ni hivi tu. Sijui bwana. Kwa hiyo tushikamane, maendeleo tuyalete nyumbani kwa ajili ya watoto wetu. Ubinafsi kati ya wanandoa unatokea. Ndugu zangu na rafiki zangu, cha mwisho hichi nakisema kwa haraka ni wakaribisha wale watu wa majadiliano. Umuhimu wa upendo na mawasiliano katika familia, ama faida ya upendo na mawasiliano. Namba 1, kuimarisha uaminifu. Haleluya. Upendo na mawasiliano inaimarisha uaminifu. Na hapa namba 1 ningependa kuwahasa. Baba, ukiondoka nyumbani, sema unaenda wapi. Sema utarudi saa ngapi. Muda ukipita, toa taarifa. Aisee, nimekutana na jamu hapa, lakini naona baada ya lisaa nitafika au nitachelewa kidogo. Toa tu taarifa. Mama, ukienda nyumbani, toa taarifa. Hata kama mume wako yuko mbali safarini, toa taarifa, kwa sababu ukionekana pale boma anapigiwa simu, anaambiwa tumeona mke wako huko boma, na yule aliyempigia simu anamwambia kitu kingine cha tofauti. Wewe pona yako hapo ni endapo ungekuwa umemwambia kwamba ninaenda kufuatilia kile kitenge changu pale boma. Huyu akiletewa umbea atasikiliza tu, akikata simu atakupigia. Yaani shosti yako amenipigia simu hapa. Kwa sababu yule shosti amempigia simu anamtajia maeneo yale yale. Kwa sababu ulitoa taarifa, wewe na mume wako mnakuwa kitu kimoja, mnamwaibisha yule wa pembeni. Bwana asifiwe. Lakini kama huna taarifa mwenzako yuko wapi, anafanya nini, atarudi saa ngapi, shetani atakupa taarifa zozote anazotaka na utazipokea. Na hii mambo ya kupikwa bwana inapikwaga vizuri kiasi kwamba kuja kujitetea mpaka upone ni ngumu sana. Kwa kinachoweza kutusaidia ni ile taarifa ya mapema. Vyovyote atakavyofanya hiyo kesi inatatulika kuliko kesi ya ukae tu afu urudi hajui uliko, na watu watakuwa washamwambia pale pale ulipoonekana, watamwambia tumeona yuko hapa na wanawake, umeenda Uani hivyo wanasema tena tumeona ameingia naye huko. Hapo uchomoki. Taarifa ni muhimu na mawasiliano ya muhimu. Bwana apewe sifa. Kitu kidogo, umeenda mahali kidogo, toa taarifa. Umeenda Matadi ni jioni jioni sana, toa taarifa. Hata kwa message tu, nimetoka kidogo hapa na jambo hapa Matadi narudi. Na ukimpa mtu taarifa anajisikia raha. Sijui kama umewahi kupewa taarifa na mwenzako kwamba nimetoka. Si inaleta raha eh? Inaleta raha kiasi kwamba unasahau hata kumuuliza unaenda wapi, unaenda kufanya nini. Unajikuta amerizika tu kwamba umemwaga. Mawasiliano husaidia kutatua migogoro kwa amani. Hiyo nimeshazungumza. Namba 3, huleta amani na furaha nyumbani. Nimesema jamani, mtu akikuaga hata kama sio mume wako, hata kama ni nani, akakwambia tu sema wiki ijayo nitaenda da. Wewe unajiuliza, ameniheshimu akaamua kuniambia mambo yake. Ni faraja. Hukuza malezi bora ya watoto. Na watoto wakiondoka nyumbani waage. Huimarisha maisha ya kiroho. Huleta na kuharakisha maendeleo katika familia. Utunzaji wa rasilimali unaimarika na kutambulika na familia nzima. Maana yake ni kwamba watu wanaficha nyumba zao, watu wanaficha mali zao, watu wananunua, wanafanya mamiradi kwa siri, watu wana maploti huko juu kwa siri. Siku utakuwa haupo, badala ya wafaidishe watoto wako, wataenda kufaidi watu wengine. Mawasiliano ni muhimu. Hallelujah. Ninaomba kuishia hapo kwa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Engarenairobi, Engare, kijito cha maji.